Msifikiri wale walioondoka akina nani wale, akina Daudi, msifikiri wanajisikia vizuri wale.
Hapana.
Wanajisikia vibaya sana. Wanafahamiana na kina Daudi? Wanafahamiana na kina Daudi?
Wote tunafahamiana.
Ah. Wote ni wale wale.
Wote huyu tumecheza naye sana kamari. Huyu bwana mdogo mdogo wetu.
Huyu anaitwa Pulo, huyu Maka, huyu anaitwa Lafuni,
Tunafahamiana.
Huyo ni Pulo mwingine.
Huyu ni Pulo.
Huyu anaitwa Obadia.
Obadia.
Huyu anaitwa Maka.
Hawa watu Mungu atusaidie kwa mioyo aliyotupandikizia Baba sisi ya kupendana sisi kwa sisi, kusaidiana, kufunguka akili tu. Unajua hawa wanaishi kwenye mazingira mabaya ni kwa sababu hakuna mtu aliyewafungua akili kwamba ninyi mnaweza. Yaani hakuna aliyewafungua akili. Lakini hawa wakitoa ushirikiano, ninyi mkitoa ushirikiano kwamba mnaweza mkaishi kama wanadamu wa kawaida na mkapendwa zaidi, inawezekana sana. Yaani nyie toeni tu ushirikiano kwa kwamba mnaweza mkaishi kama wanadamu tu wa kawaida, sio lazima vurugu, ngumi. Yaani ulimwengu wenu mlioko mnaishi, anasema Prosper kwamba ulimwengu tuliokuwa tunaishi, yaani ulikuwa ni ulimwengu mwingine tu, yaani ni ulimwengu wa matusi, ngumi, sijui visu, nini na nini. Ulikuwa ni ulimwengu mbaya, lakini Prosper leo basi tunamwona utafikiri mtoto ni amezaliwa kwenye ulokole. Prosper, huwezi amini. Utafikiri amezaliwa kwenye ulokole Prosper. Na kinachoshangaza pia Maka dakika chache Maka mikovu ile Maka hayapo kabisa Maka.
Jamani, jamani, jamani. Cheki kwenye kamera anavyong'aa.
Tunashukuru sana kwa somo. Maka ali ametakata kabisa Maka. Maka jiangalia hata kwenye kioo, yani ukajiangalia kabisa. Yaani ule
Kwenye kamera anang'aa kuliko wote.
haleluya.